Habari, karibu. Hii ni Mpenja TV na mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu ni Kihone Jeyara. Nipo hapa makao makuu ya Yanga, nimekuja kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli aweze kutuambia kiupande wake wamejiandaaje na Dar Derby ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 30 hapa Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, habari yako?
Salama kabisa, habari za Mpenja?
Nzuri kabisa.
Naona Mpenja anaongoza kwa kufanya usajili mzuri kama Yanga tu msimu huu. Hana shida.
Bwana, Dar Derby mmejipangaje?
Dar es Salaam Derby tumejipanga vizuri kuikabili. Mpaka sasa so far hatuna majeruhi kwenye kikosi. Wachezaji wako vizuri. Tulikuwa na session mbili kwa wiki nzima, lakini siku ya Ijumaa session imekuwa moja, kwa maana kwamba mwalimu alikuwa anataka tu kuangalia vitu vichache ili Jumamosi mbungi iweze kupigwa vizuri. Tunawaheshimu sana Azam kama ni timu kubwa, timu ambayo imewekeza na mambo mengine, ina wachezaji wazuri imesajili, lakini na sisi pia kwa ukubwa wetu na ukongwe wetu kama Young Africans, mambo yanaonekana, mpira unachezwa unaonekana, wachezaji wamekuja wanafanya mambo, kikosi kimeimarika. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini mchezo ambao utatoa burudani ya uhakika kwa mashabiki ambao watakuja uwanjani. Na sisi kama Young Africans tumesema sio tu kwamba itakuwa ni mpira wa miguu, tunataka tuonyeshe mfano wa kwamba namna gani matukio yetu tunaweza tukayaandaa katika msimu, hasa tukio la mechi, kuanzia mechi hii na kuendelea mechi zingine. Kwa hiyo tunafanya arrangement zingine, zikikaa sawa basi itakuwa ni mtoko wa aina yake siku hiyo. Kutakuwa kuna burudani za muziki, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo watu hawajavizoea kuviona kwenye uwanja ule. Lakini hii pia itategemea na namna ambavyo tutakuwa tumekamilishana na watu wa serikali juu ya kuingiza watu wengine. Nataka pale nje ya uwanja pale kwa ndani, tukishaingia uwanjani, kabla ya kuingia kwenye sehemu ya kutazamia mpira, pale nje kwa kuna mabembea pale, watu waende na watoto wakabembee pale, watoto wapate burudani kabla ya kuingia uwanjani, kwa sababu siku nyingine Jumamosi iwe mtoko. Kwa hiyo tumejaribu kuandaa kitu ambacho kiwe kikubwa. Tunajaribu kukimbizana na hizi arrangement zikae sawa. Zikiwa sawa basi watu watapata burudani ya kutosha kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Lakini kwa kikosi kama kikosi, kwa mchezo kama mchezo wa mpira, watu watapata burudani nzuri. Tuna mafundi wote wako wamekamilika pale. Khalid Aucho yuko vizuri na nilizungumza naye na akasema yeye mechi zote anazitazama kwa umuhimu mkubwa sana, lakini mechi ambazo zinahusisha mafundi wa mpira basi yeye ubora wake unakuwa mkubwa zaidi, kwa maana kwamba anaamini Azam kuna mafundi ambao watampa changamoto nzuri zaidi kwa level ile ambayo yeye yupo.
Hamasa imekuwa ni kubwa sana sasa hivi kwa Yanga kwenye mechi zenu. Na kwa nini kwa kuanzia mmechagua kuanzia kwa mechi ya Azam kwa hamasa iwe ni kubwa zaidi, mnatamani kuwa kuna michezo, kuwa na burudani za aina tofauti tofauti?
Ni mpango wetu tangu msimu uliopita, na kwa bahati mbaya hatukuwa tumefikia makubaliano ya uzuri zaidi na serikali, kwa sababu pia serikali nao walikuwa na plani yao ya namna ya kufanya lile eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa liwe attractive, sio tu kwa wakati wa mechi, lakini hata kabla ya mechi na siku zingine zingine ambazo zinashabihiana na matukio ya mpira. Kwa hiyo wao walikuwa na plani yao na sisi tukapeleka proposal yetu. Kwa hiyo namna ya implementation ndio wakasema tuanze msimu unaokuja. Sasa msimu huu wakati tunatoka kwenye dabi, kwenye Kariakoo dabi ya ngao ya jamii, tayari timu itakuwa kusafiri kwenda Kagera, mipango huku ikawa bado haijakaa sawa. Serikalini pia watu wakawa hawajakaa sawa pale, meneja ukiona kwamba bado walikuwa kwenye vikao vya bajeti na nini na nini. Kwa hiyo tukawa hatujakaa sawa, tukasema tulianze kulipush kuelekea kwenye mechi zinazokuja. Mechi mbili tulikuwa tuko tumetoka mechi tumekwenda away sasa hivi kwa muda mrefu. Ndo tunarudi kuanza mechi za Dar es Salaam, tutakuwa na mechi mbili. Kwa hiyo ndo tunaanza kuweka yale ambayo tulikuwa tunayafikiria msimu uliopita kwamba msimu huu yafanyike kwa ukubwa kulingana na jinsi tunavyokwenda, tunakwenda kwenye transformation. Lakini sasa pia bado kwa sababu uwanja sio wa kwetu, uwanja ni wa serikali. Nataka kuwaingizia serikali wajue kwamba ule uwanja tunapokwenda pale tuna ukodi. Kwa hiyo tutafanya event zetu sisi kulingana na kwamba tumeukodi uwanja, na serikali wanasema hapana, uwanja ni wa kwetu. Kuna baadhi ya maeneo mkikodi mtakodi sehemu ya kuchezea, lakini kuna maeneo inabidi tushare biashara, tufanye nini, kwa sababu serikali nayo inahitaji mapato. Kwa haya ndo mazungumzo ambayo yanaendelea, lakini yote kwa yote tumeplan kuanza kufanya jambo kubwa zaidi katika kila mchezo wa Yanga ambao unafanyika Dar es Salaam tukiwa wenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Vipi kuhusiana na logo, tutarajie kuona katika mchezo dhidi ya Azam FC mkiwa mmevaa jezi zikiwa na logo ya mdhamini ambaye ni NBC?
Bado kuna mawasiliano yanaendelea kufanyika kuhusiana na logo. Especially Yanga tumechukua hatua zaidi kwenda mbele zaidi kutafuta kuzungumza na wadhamini wenyewe, kwa sababu tunaona response ambayo tunaipeleka kwa watu ambao wanatuhusu sisi moja kwa moja kama bodi ya ligi na TFF bado ina delay na inaashiria kwamba tunaweza tukapigwa fine kwenye mchezo unaokuja, kwa sababu ukweli unajulikana kwamba hatutaweka logo yenye alama nyekundu kwenye jezi yetu. Hiyo inajulikana na ndio utamaduni wetu. Na atakayetupiga faini atatuonea kwa sababu anajua utamaduni wetu. Lakini kwa sisi wanyonge Yanga, watatupiga faini kwa kutuonea, na kwa sababu hela inapita kwao watakata tu juu kwa juu. Sio? Tutakubali. Lakini kuna communications zinaendelea. Zikiwa tayari tutavaa logo, lakini sio hiyo ambayo mnaifikiria. Kwenye jezi ya Yanga au kits za Yanga ambazo ni jezi, bukta na socks, hakutawahi kukaa kitu chekundu, kwa sababu ipo kwenye katiba ya Yanga na ipo tangu Yanga ilipoanzishwa. Kwa hiyo yoyote yule anayekuja Yanga kuingia mkataba uwe wa kibiashara, yani ukitaka hela alafu ukataka kubadilisha utamaduni wako kwa sababu ya pesa, maana yake utaendelea kuwa mtumwa wa pesa. Sisi tuna utamaduni wetu ambao tunauheshimu. Pesa ikija ije kwa kufuata brandi kubwa ya Yanga na ifuate masharti ya brandi kubwa ya Yanga.
Kwani huu mkwamo unatokea wapi? Kwa sababu kama mlikubaliana, si ni kitu tu cha kubadilisha na mambo mengine yakaendelea?
Mkwamo unatokea wapi? Mkwamo unatokea ni kwamba ndugu zetu NBC hawakuwa wamepewa correspondent au pengine hawakuambiwa, ingawa wanajua. Najua NBC kule kuna watu wa Yanga, wa Simba, wa timu zingine. Najua wanajua utamaduni wa Yanga ni upi. Kwa hiyo wakati wana communicate hiyo logo, pengine hawakuwa wameambiwa na wale walioingia nao mkataba kwamba bana kuna timu ina utamaduni tofauti, inabidi muwape logo tofauti. Kwa hiyo hapo ndo kwenye mkwamo. Kwa hiyo sisi tunawafuata, tunawauliza, naona wana nani, tumewafuata NBC kama wana alternative logo. Kwa hiyo kuna communication zinaendelea. Kama tukiwahi kuipata kesho, tukiwahi kuipata mapema itavaliwa. Tusipoipata mapema basi tuko tayari kupigwa faini.
Oh, hatari. Vipi kesi ya Morrison imefikia wapi?
Ya, kesi ya Morrison kama ambavyo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ni kwamba kesi ile imesogezwa mbele, yani hukumu ya kesi ile, kutolewa kwa hukumu ya kesi ile kumesogezwa mbele mpaka tarehe 23 ya mwezi Novemba. Na watu wakumbuke kwamba ile ni mahakama. Ndiyo maana waliokwenda kusikilizwa kwenye ile kesi na kutoa hoja zao ni mawakili, ni wanasheria kitaaluma. Yaani hakwenda tu Hassan Bumbuli pale akapiga maneno yake, oh, Morrison alikuwa wa kwetu. Wamekwenda pale kwa vifungu vya kisheria na ni wanasheria. Na wanaosikiliza ile kesi ni arbitrators, ni majaji kabisa wa mahakama, ni watu wenye taaluma zao kwenye sheria. Kwa hiyo mahakama inaposogeza mbele kesi yako, huwezi ukamhoji mlalamikaji kwamba unaonaje, una maoni gani? Mlalamikaji au mlalamikiwa chake ni kusema yes, nimepokea barua, nasubiri maamuzi wayalete. Kwa hiyo mimi au sisi Young Africans tunasubiri kasi watoe maamuzi hiyo tarehe 10 na tarehe 23 mwezi Novemba, sio mbali. Tunaendelea kusubiri kama ambavyo wao wenyewe wamesema, kwa sababu ni mahakama. Siwezi kujibu kwamba kwa nini wamesogeza mbele, kwa sababu mimi sio mmoja wao, na siwezi kusema tunajisikiaje kwa sababu ndio mahakama inavyo operate. Yeah.
Tungependa kufahamu labda bei za viingilio vitakuwaje siku hiyo uwanjani, lakini pia tiketi zitapatikana wapi?
Yeah, bei za viingilio kwenye mchezo wetu wa Azam FC, kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam FC pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni shilingi 5,000 mzunguko, 10,000 VIP B na C na shilingi 15,000 VIP A. Hapa makao makuu Jangwani tiketi zinapatikana, lakini tiketi pia zinapatikana katika vituo vyote vya TTCL hapa Dar es Salaam, kwa maana kwamba TTCL Nyerere Road pale karibu na Quality Plaza, Airport pale kama unakwenda Gongo la Mboto, lakini pia Kijitonyama pale, Oyster Bay kote na Posta Mpya kote huko kwenye ofisi za TTCL tiketi zinapatikana, lakini kuna mawakala mbalimbali pia tiketi zinapatikana ambao wapo maeneo mbalimbali, Ubungo, Rombo pale, Gongo la Mboto, kote huku tumeweka vituo ili watu waweze kupata. Lakini uwanja wa Taifa pale kuna kituo ambacho tiketi zitakuwa zinapatikana. Lakini zaidi tunawa encourage wanayanga, wapenzi wa mpira wa miguu. Sasa hivi una simu ya mkononi, unaweza ukanunua tiketi yako Kwa kupitia simu yako ya mkononi. Unaweka pesa kwenye simu ya mkononi, unanunua tiketi. Inakuwa haina usumbufu. Cha msingi ni kwamba uwe na ile kadi, na ile kadi tunawaambia wanayanga msizipoteze wala msizitupetupe, kwa sababu zile kadi ukishanunua mara moja ndio kadi yako hiyo. Kwa kazi yako inakuwa ni kujaza tu tiketi yako, unapata tiketi, unakwenda kuonyesha pale, unaingia uwanjani. Na kwa namna ya kipekee kabisa kwenye mchezo huu tumetoa giveaways mbalimbali na tunatoa tiketi pia kwa washindi mbalimbali wakitufuatilia kwenye mitandao yetu ya Facebook, Twitter na Instagram. Kwa siku hizi zote mpaka kuelekea siku ya mchezo, tutakuwa tunatoa tiketi na jezi kwa mashabiki wetu ambao watakuwa wanashinda maswali mbalimbali ambayo tutakuwa tunawauliza.
Sawa, labda kama una chochote cha kumalizia cha kuweza kuongea na washabiki.
Washabiki wa Yanga wafahamu kwamba timu iko vizuri, sisi kama uongozi tuko vizuri, na wao kama mashabiki bila shaka wako vizuri. Tukutane kwa Mkapa, tukamnyamazishe Azam pale, anyamaze kimya, arudi Chamazi. Sisi ni wazee wa mjini, Chamazi ni nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam.
Chamazi ni wazee wa kimya kimya. Sasa tuone ukimya wao utakwenda kuzimwa kama vile ambavyo amesema mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga Sports Club Hassan Bumbuli. Tumeweza kuzungumza naye vitu vingi. Sasa unachotakiwa kufanya ni kufuatisha maelezo yale ambayo ameyatoa yeye Hassan Bumbuli. Unahakikisha kwamba haupitwi, unatokea pale uwanjani kuweza kushuhudia kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Kweli watawanyamazisha au wao ndo watanyamazishwa? Mimi niseme kwamba tunatia nukta hapo Mpenja TV, hatuna la ziada. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Kihone JR. Asante. Lakini nikwambia kwamba tumepigwa tafu ya kibabe zaidi na K4S Security ambao wanahakikisha ulinzi wako na usalama unakuwa vizuri kabisa, lakini bila kuwasahau mabingwa wa kuuza viatu vya aina mbalimbali hususan raba kali za mtoko kwa wale ambao wanapenda kutoka toka, kuna maeneo mengi sana kwenda kujidai, basi unawaona Robi Sportswear. Asante, naendelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Oh, in! Wow.